Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, eh? Una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, Mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia anataka kula.
Hata nipikia nani chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka, naondoka.
Hamna. Usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka, naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishi ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu. Hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
E bwana, mambo vipi Metro Media TZ, mimi naitwa Mr Newspaper DZ Don. E bwana, leo nimeamua kutembelea sehemu ambayo watu wengi sana huwaga wanaiogopa. Watu wengi hawataki kuizungumzia, lakini mimi nimeona sio kweli, lazima tuizungumzie. Bwana, leo nimekuja kwenye sehemu ambapo inapatikana kitimoto, sehemu ambapo inauzwa nguruwe, au sio bwana? Hapa panauzwa nguruwe, as you can see. Hii ni miguu ya nguruwe, si nimepatia?
Ndio.
Hii miguu ya nguruwe bwana, irostiwa.
Almaarufu inaitwa Spidi.
Spidi, almaarufu inaitwa spidi, au sio bwana? Roast yake ndio hii hapa. Huu mguu mmoja miwili.
Moja.
Huo mmoja. Bwana, spidi hii hapa hii inapatikana hapa. Hapa kwa dada yangu bwana. Anaitwa dada Monica. Yeye ndo ameamua kujihusisha na biashara ya uuzaji wa chakula aina ya nguruwe almaarufu kitimoto. Kwa hiyo unaweza kupata spidi kama hivi au ukitaka nyama ipo everything. Miguu hii hapa, spidi hizi hapa hizi za kutosha. Au sio bwana? Hiyo anapelekewa mteja, si ndio?
Ndio.
Yupo ndani au take away?
Take away.
Take away. Hii biashara bwana inachukiwa na wanaoipenda. Kwa nini?
Sijui kwa kweli.
Ushakusikia hiyo inachukiwa na wanaoipenda. Biashara hii ya kitimoto. Kwa nini ulifikiria kufanya biashara ya kitimoto?
Kulingana na mazingira tuliyopo na umbali wa upatikanaji wa kitimoto, kwa hiyo nikasema nilete karibu na eneo letu ili kuweza kupata wateja wawe wanaweza kuipata kwa urahisi, kuwafikia wateja kwa urahisi.
Kuwafikia yani. Na una muda gani sasa hivi? Toka
Nimeanza hivi karibuni tu tarehe 23.
tarehe 23. Unaenda kufunga mwaka na kitimoto, Mburahati bwana, kitimoto inapatikana.
Na kitimoto Mburahati. Mburahati Casablanca.
Casablanca, yes, Mburahati Casablanca.
Ndio.
Matokeo yapoje katika toka tarehe 23 mpaka leo?
Matokeo ni mazuri, mwitikio watu wameanza kuja, mwitikio ni mzuri kwa sababu eneo hili hakukuwa na kitu kama hichi, kwa hiyo nimepata wateja kwa kweli, namshukuru Mungu.
Watu Wateja wanakuja kwa.
Ndio.
Ni biashara ambayo kiukweli, twende kwenye uhalisia jamani. Hii biashara kidogo ina matabaka kwa walaji.
Ni kweli.
Kuna upande wa dini fulani hawatumii na upande wa dini fulani wanatumia. Haujapokea malalamiko yoyote kwa upande wa pili kwamba wanakwazika labda?
Malalamiko yapo. Malalamiko yapo, lakini sio mengi.
Sio mengi, ni watu tu wachache,
Sio mengi. Wachache ambao wamelalamika, lakini walio wengi wamesema ni sawa tu kwa sababu hawali wao majumbani kwao.
ni sawa,
Niendelee tu. Ndio.
uendelee kwa vile inapatikana hapa ofisini na hauna unayemkwaza.
Ndio. Sina ninayemkwaza.
Biashara ya kitimoto inapendwa na watu wengi wengi sana, na kwa vile tunazungumza na tunaweka mambo sawa, haji au upande wa pili pengine watu wanatumia, wapo wanaotumia.
Ni kweli.
Ushakutana na wateja wa design wanakuja yani wale wa dini yetu upande wa pili au
Wapo wanaotumia. Hawaji ila wanaagiza inapelekwa.
inapelekwa.
Ndio.
Maana yake kwamba sio tatizo hili.
Sio tatizo.
Basi tueleweke kwanza hili bwana, sio tatizo. Hili sio tatizo. Watu wanakula tu kawaida, au sio bwana? Na mambo mengine yanaendelea.
Ndio. Ni kweli.
Kwa siku chache hizi ambazo umeanza biashara, kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo ya kibiashara?
Kwenye biashara yote hakukosi changamoto. Changamoto huwa zipo tu siku zote.
Zipo.
Huwezi nishakutana nayo, lakini ni changamoto za kawaida.
Wewe ushakutana nayo? Za kiwateja au za
Za kiwateja, mteja anakuambia anataka hivi, baadaye anabadilisha anakuambia hivi. Mwingine anakuwa ameoda kitu ambacho alikuwa hajui, lakini hizo ni changamoto za kawaida.
lini uligundua kwamba hii miguu ya nguruwe inalika?
Hii miguu bwana imeodwa na yani wameweka oda wateja wanaokuja wenyewe ndio walionifundisha kwamba kuna kitu kinaitwa spidi.
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
Nilikuwa sifahamu kwa sababu
Wewe unajua kabisa nyama, tunabeba nyama unakuja kweli.
Nakuja kuweka. Kwa sababu mimi nishawahi kuuza kitimoto Kigamboni, lakini hiki kitu sija experience cha miguu. Nimekuja ku experience hapa Mburahati baada ya wateja kuniambia kuna kitu kinaitwa spidi ambayo ni miguu ya nguruwe.
Spidi tu.
Na ni mizuri, kongoro la kitimoto ni nzuri.
Nzuri, hatari.
Nzuri, nzuri sana.
Wadau mtiti.
Wadau wengi sana.
Usipoangalia utakuja utajikuta nyama uuzi.
Uzi, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na hata kwenye unafuu ipoje?
Ni unafuu wa bei, ni bei rafiki kwa wateja.
Unafuu wa bei. Nafikiri ndio maana. Kwa mguu mmoja hapo unaweza kuanza shilingi
Mguu mmoja unauzwa 3,000.
3,000 hiyo ukimtengenezea mtu kila
Ukimtengenezea mtu ukiweka na ugali shilingi 4,000. Kwa hiyo naona wateja wengi wametokea kupenda hiyo kwa sababu pia ya urahisi wa bei.
Bwana mimi bwana sije nikasemea hapa kwenye kamera, hapana, nitasema baadaye. You are off camera. Au vipi bwana? Bwana, kwa kifupi, kwa Damonica ndipo kunapatikana kitimoto. Bwana, mimi na operation yangu natembelea wafanya biashara especially Uswahilini. Hii ni kwa jaribu kuweka utofauti wa biashara zinazopatikana huku Uswahilini na pengine hata ukienda kitimoto hii kilo moja complete ni shilingi ngapi?
15,000 Kilo moja ni.
15,000. Yeah, ambayo ishapikwa, hiyo imekaangwa, hiyo imerostiwa.
Ishapikwa hiyo, Ndio.
15,000. Hiyo inakuwa plain, haina kitu chochote pembeni.
Haina kitu chochote.
Maana ukiweka na ugali hapo 16,000, si ndio?
16,000.
Ndizi ndio hivyo hivyo, si ndio?
Hivyo hivyo.
Umeona jinsi ilivyo sasa, tunaweka ule utofauti. 15,000 complete kilo moja ikiwa imerostiwa au imekaangwa, ukiwekewa na ugali 16,000. Hiyo ndio tofauti ambayo tunaiweka huko Uswahilini, huduma za vyakula, chakula chochote kile. Sasa leo tupo kwenye kitimoto, bei yake ni hiyo nafuu 15,000. Na wateja wa achana na hapa miguu nini spidi, wateja wa kitimoto kama kitimoto ile nyama wapo,
Wapo tu wa kutosha.
wapo wa kutosha.
Ndio.
Kuna ambao watu hawaamini katika hivi.
Ndio.
Huwezi kuna watu wazima mtu miguu na mchanganya.
Haelewi. Ni kweli.
Hii miguu kwa vijana wengi. Au sio?
Miguu vijana wengi ndio wanapendelea, watu wazima wanapenda nyama.
Wanapenda nyama.
Ndio.
Unafikiri unajiona wapi sasa? Kwa tunaenda hii 2025 tunaenda 2026.
Mimi naamini
2026 tunajiona wapi?
tutakuwa mbali zaidi.
Tutakuwa mbali zaidi.
Kwa sababu unapoanza unaanza kidogo, lakini nategemea baada ya hapo uwezekano wa kuuza kilo 30 kwa siku utakuwepo.
Utakuwepo. Ni kukomaa tu hapo.
Ni kukomaa tu, hamna njia nyingine ya mkato.
Bana, mimi sister simchoshe bana, unaona simchoshe sana mimi bwana, nashukuru kwa time yako. Na hapa panaitwa Casablanca, Mburahati Casablanca kwa dada Monica.
Bora Casablanca.
Kama unataka kitimoto safi na imenyooka, as you can see tumekuonyesha pale hapa sana hapa. Hii ni moja kati ya harakati ambazo dada zetu wanawake kwa ujumla wameamua kukataa kukaa nyumbani na kuamua kupambana ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Na si waga tunafurahi sana kuona jinsia ya kike inapambana kuhakikisha maisha yanaenda, au sio bwana? Sisi jukumu letu kuhakikisha kwamba tunakusogezea hizi story za hao watu zikuinspire wewe kuweza kuamka kitandani na kuendelea kupambana, au sio? Na Monica bana, ushukuriwe.
Asanteni, karibuni tena.
Mungu akubariki sana. Bana, naitwa TZ Don David Don, Mr Newspaper. Hii ni Metro Media TZ. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.